Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe ya 25 mwezi wa 3 mwaka 2019 aliwaita kwa maana kujumuika pamoja wachezaji wa timu ya taifa Tanzania pamoja na bondia Hassan Mwakinyo ambaye alifanya makubwa zaidi kwenye fighting pale nchini Kenya. Kama unakumbuka, siku moja kabla ya Taifa Stars kucheza mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Amewaalika wachezaji, benchi la ufundi na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kushirikiana kwa pamoja kuzungumza mambo kadha kadha katika football pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamepata nafasi ya kuzungumza siku ya leo, ameendelea kutengeneza hamasa kubwa katika kuhakikisha Tanzania hawabweteki katika sehemu ya ushindi ambao waliupata siku ya tarehe 24 ya mwezi Machi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Uganda Cranes kwa bao 3-0, ili waweze kutengeneza taswira ya kuendelea kupambana vizuri katika upande mwingine kwa ajili ya kuendelea kuvuna yaliyokuwa mema zaidi, na hiyo yote ikiwa ni kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania katika kuendelea kufanya vizuri katika eneo la michezo kutoka nyumbani Tanzania. Mbali na hapo, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametumia wasaa huo kuweza kutangaza zawadi ya kwenda kwa wachezaji pamoja na bondia Hassan Mwakinyo kutokana na kazi nzuri ambayo amefurahishwa kwa kiwango kikubwa zaidi ambayo imefanywa na Watanzania, bila kusahau Peter Tino akina of course Rais wa shirikisho la soka zamani, namzungumzia Leodegar Chilla Tenga, pia ni mwenyekiti wa BMT, wamepewa zawadi ya kupatiwa maeneo pale jijini Dodoma ambayo itakuwa ni kumbukumbu kwa vizazi na vizazi vyao zaidi, ili kuweza kutengeneza kitu kikubwa katika maisha yao ambayo watachagua wao kama ni nafasi nzuri ya kujenga ama watafanya nini, itakuwa of course kwa ajili ya wao. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji wote wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambao walikuwepo katika orodha ya siku ya jana watapewa zawadi ya kupewa eneo, kwa maana kiwanja pale katika jiji la Dodoma, ikiwa ni sehemu kama ya kumbukumbu kwa vizazi na vizazi vyao zaidi na zaidi. Na binafsi nimependa sana, hii ni zawadi ambayo naamini itasimama katika muktadha uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kujitokeza katika mkutano au katika hadhara ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuitanabaisha akiwa Ikulu jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya soka katika nchi ya Tanzania huwezi kuacha kuitaja klabu ya of course Tanzania, kwa maana hata unazungumzia watu kama Simba Sports Club, Young Africans, Azam pia naona nao wanakuja, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametumia nafasi hiyo kuweza kuzungumza kitu kwamba Ikulu si sehemu ya Simba na Yanga pekee, bali Ikulu ni sehemu ambayo chochote klabu ambayo inaweza ikafanya vizuri inaweza ikapata nafasi ya kujumuisha Ikulu na wakazungumza. Ametolea mfano pia last season wakati Kagera anamfunga Simba na alipokuwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Akatolea mfano pia klabu ya Lipuli ambayo iliifunga Yanga hivi majuzi. Kama ikitokea kufanya vizuri, basi yeye hatakuwa na shauku aina yoyote ya kushindwa kuwaalika kwenda katika ofisi za Ikulu pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza zaidi na zaidi. By the way, timu ya wazawa, timu yenye mishipa yenye damu katika uhuru wa nchi, yenye ardhi safi, milima na mabonde, madini na vitu vyenye thamani kwa kiwango cha kipekee zaidi. Lazima tuendelee kutoa kongole la kutosha zaidi kwa timu ya taifa ya Tanzania katika kuendelea kuwakilisha taifa hili, kwa sababu imefanya kitu kikubwa zaidi katika siku ya tarehe 24 ya mwezi Machi ya mwaka wa 2019. Calendar tayari imekuwa confirmation hiyo, na ni zawadi nyingine kubwa zaidi kwa wachezaji wa Taifa Stars, na tunaamini wengine kupitia ushindi wa dhidi ya Uganda unakwenda kubadilisha maisha yao, kwa sababu unajua sasa hivi kumiliki eneo it's a platform ni kitu kingine kikubwa sana, kwa sababu wanasema eneo hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaisha automatical jumla, tofauti na mtu ambaye anakupa fedha. Fedha unaweza ukapewa afu ukachagua matumizi ya wewe kufanya. Ndio maana Mheshimiwa Rais amesema wao kama serikali wanatimiza azma yao ya kuweza kuwapatia maeneo wachezaji wote pamoja na viongozi na wachezaji wa zamani ambao mtu kama Peter Tino pamoja na Leodegar Chilla Tenga. Sasa jukumu litakuwa wao kuviendeleza ama kufanya majaribio au kufanya mchakato wa kwenda kuviuza katika namna ya kitofauti zaidi. Hilo wao watakuwa hawahusiki nalo serikali, lakini wao kama serikali wamesha play role yao ya kuweza kutoa viwanja, na ametoa maelekezo kwenda kwa wizara husika pamoja na kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhakikisha linasimamiwa hilo mara baada ya kuweza kuchukua orodha ya wachezaji kamili pamoja na viongozi ambao amewataka kwa ajili ya kuweza kwenda kupata ithibati moja kwa moja kuweza kumiliki viwanja kutokea Jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, ambayo nafikiri ndio inakwenda kupata platform kubwa zaidi ya kuwa miongoni mwa mataifa ambayo atakuwa anachukua nafasi yake kubwa katika ardhi ya Tanzania kwa kiwango cha kipekee zaidi. Apart from hapo, pia Mheshimiwa Rais amemjumuisha pia Mtanzania Mbwana Samatta ambaye mara baada tu ya mchezo usiku wa jana ameondoka Tanzania kwenda kuungana na klabu yake ya KRC Genk kwenda kwenye majukumu yake kule nchini Ubelgiji. Anasema hajamsahau Mbwana Samatta, naye yumo kwenye orodha ya sehemu ya wachezaji ambao watapata nafasi ya kuweza kupewa viwanja kutokana na sehemu ya kile ambacho amekifanya. Na hii inakuwa ni mara ya pili kwa Mbwana Samatta kupewa zawadi ya kiwanja na serikali. Kama unakumbuka mwaka 2015 wakati Samatta anachukua uchezaji bora kwa wachezaji wa ndani, alipewa kiwango cha fedha, lakini pia alipewa na zawadi ya kiwanja. Kwa hiyo hii ni situation nyingine nzuri kabisa ambayo inatoa hamasa kwa wachezaji wa vilabu Tanzania kupambana kwa ajili ya kuweza kupata nafasi kujumuishwa kwenye kikosi cha Stars ili baadaye uweze kunufaika kwa kiwango cha kipekee zaidi kwenye mandhari maridhawa kama hii kwa kiwango cha kitofauti. Nakukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki. Asante kwa time yako.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.